Karibu tena RodLine, naitwa Rogers na leo tutazungumzia Shopify. Tutaona Shopify ni nini, jinsi gani ya kutumia Shopify na jinsi gani ya kutengeneza website kwa kutumia Shopify, lakini pia tutaona ni aina ngapi na aina gani za website tunaweza kuzitumia kwa kutengeneza Shopify, okay? Moja kati ya content management system ambazo ni most popular ni Shopify. Ukiachana na WordPress, WordPress ndo ya kwanza, ndio inazidi zote. Ipo Shopify, ipo OpenCart, ipo BigCommerce, ipo Magento, ipo Joomla. Hizo zote ni content management system ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya kutengeneza website, okay? Lakini kila content management system inajitegemea na inakuwa na utendaji kazi wake binafsi, okay? Kwa hiyo kuna utofauti kutoka kwenye content management system moja kwenda nyingine. Hizi content management system huwa wanazifupisha au wanazipa abbreviation ya CMS. Kwa ukiona CMS ujue ni content management system, okay? Yes. Sasa leo tutazungumzia Shopify na tutaona Shopify ni nini na kwa nini watu wanapenda kutumia Shopify ijapokuwa Shopify ina gharama kubwa. Okay? Ukiangalia kwa mfano kwenye pricing, tukija sehemu ya Shopify pricing, utaona kwamba at least iko na gharama kidogo. Yaani ukitengeneza website ya Shopify itakuwa na gharama kubwa. Kwa mfano ukicheki hosting, kwa mfano hii plan ya kwanza tu ya kawaida basic ni dola 32 kwa mwezi. Okay? Kwa ina maana ukichukua 32 mara 12 utapata kwa mwaka unalipia bei gani, ambayo ni sawa na 80,000. Kwa hiyo unachukua 80,000 mara 12 utapata kwamba kwa mwezi mtu analipia shilingi ngapi. For business kuna dola 92, lakini kuna dola 399, okay? Yep, hii hapa. Sasa leo kitu ambacho tutakifanya sisi, tutatengeneza lakini tutapata free, tuta try for free. Nadhani hapo ndo utaona na kila kitu tutakipata kwenye hii free, okay? Tofauti na WordPress ni kwamba kwenye WordPress tuna aina mbili za WordPress, kuna wordpress.com na wordpress.org. WordPress.com ndio pia inafanya kazi kama Shopify, lakini wordpress.org unaweza ukaitumia kwenye hosting na ukatengeneza kitu kwa gharama ndogo zaidi, okay? Lakini uzuri wa Shopify, kwa nini watu wengi wanapenda kutumia Shopify, ni kwamba Shopify ni all in one content management system. Namaanisha kwamba kila kitu kinakuwa kwenye Shopify. Ukitaka marketing tools, ukitaka advertisement tools, ukitaka designing tools, ukitaka analytics tools, yani ina maana almost kila kitu inakuwa hapa. Vitu vichache vichache tu ambavyo vinatumika kama apps. Huku kwenye Shopify tunaziita apps, kwenye WordPress tunaziita plugins, okay? Yes, so nitaanza hapa, tutaanza kwa get started na tuta click start free trial, na hii ndo njia ya kwanza kutengeneza Shopify website, okay? Kwa hiyo utakachokufanya ni kubonyeza hapo start trial. Yes, ambao unaiona hapa start trial. Ukibonyeza start trial, yes, ita load, then itatuletea option ya kutengeneza account, okay? Yes, inakuja option hii hapa ambao option inakuwa na kama setup wizard fulani hivi unavyoiona. Then hii unaweza kaiskip hapa, lakini pia unaweza kaifollow along. Ukifollow along hii setup wizard ni kwamba itakusaidia ku personalize, tuseme, yani kuspecify vitu ambavyo unavitaka. Kwa mfano ukisema yes, kwa mfano hapa I'm starting, I'm just starting, system itajua kwamba oh, okay, huyu anaanza, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi avipate au tumuelekeze. Lakini pia kwa mfano ukibonyeza I'm already selling or in person, unafahamu au una experience kwamba kuna baadhi ya vitu hautaelekezwa, na maana utakuwa na obviously unavifahamu, okay? So kwa mfano sisi na assume kwamba wewe ni una get started, utabonyeza I'm just starting. Lakini sio kwamba eti hata kama yuko una just start ukibonyeza hapa kwamba hutapata kitu chochote, hapana. Unaweza ukabonyeza pia hata hii, lakini for now tutaclick I'm just starting, okay? Then inafuatia option ya pili ambayo inakuuliza where would you like to sell, unataka kuuza wapi, okay? Ambapo kuna an online store, kuna in person, kuna existing website or blog, kuna social media, lakini pia kuna online marketplaces. Okay? So hapa kuna vitu ambavyo inabidi uvifahamu kwamba Shopify, unaona kwamba kwa nini na gharama kubwa na watu wanaipenda. Umeona? Unaweza kutengeneza online store ambayo ni ya kwako kabisa ya kawaida kama ya kwangu hii, kama unaona hii hapa. Yes, kama Yes, kama hii hapa kwangu ni online store, umeona, ambapo nauza plugins na themes pia. Kama unaweza ukahitaji, unaweza ukaja hapa uka download, lakini pia ukaweza kuzitumia. Lakini pia tunatoa free support. You see now, je, wajua utapewa maelekezo bure baada ya kufanya installation, baada ya kununua. Kwa mfano unaweza ukatengeneza Shopify online store kama hii hapa ambayo inakuwa na kila kitu, okay? Baada ya hapo unaweza ukatengeneza in person retail and pop-ups, okay? Kwamba yani specialized in person products, okay? Lakini labda pia una existing website au blog, labda unataka kutengeneza online store, unaweza ukatumia hii hapa pia. The other thing ni kwamba kuna hii hapa ya social media. Unaweza ukauza bidhaa zako on social media kwa kutumia catalog, maybe on Instagram, Facebook, TikTok. Nadhani kwenye Instagram pia umeongeza Instagram shop, na kwenye Facebook ilikuwepo ya Facebook catalog na TikTok ipo, lakini pia kwa YouTube pia sasa hivi kama una subscribers kuanzia 1000, yani uko kwenye YouTube partnership program, unaweza ukapata hii ya kuuza social media, kwa maana unaweza ukaposti video lakini pia ukaiwekea na link ya product, okay? Yes. Lakini pia kuna hii ya online marketplaces. Umeona kwamba unaweza ukauza ukatengeneza online store yako ambayo utauza bidhaa zako labda kwenye Google, kwenye Amazon, kwenye eBay, kwenye AliExpress, kwenye Alibaba, vitu kama hivyo. Okay? Yeah. So unaweza ukachagua hapo kwamba exactly wewe unataka kudeal na nini, unataka kufanya nini, okay? Yes. Ukishamaliza sasa, kwa mfano sisi tukliki on online store ambayo ni ya kawaida tu, tunataka kutengeneza online store, nitaenda next, okay? Yes. Sasa inatuletea hii option ya mwisho ambayo inatusaidia, ambapo inatuuliza baadhi ya maswali hapa kwamba product I buy or make myself, kwamba unauza bidhaa zipi, bidhaa zako unazoziuza unazitoa wapi. Ya kwanza inatuuliza kwamba product or products I buy or make myself. Ya pili inasema digital products, kwa mfano music, digital arts, NFTs. Kwa mfano digital products ni kwa mfano wa hii website yangu pia. These are digital products, okay? As long as you pay for it ndo na download. Kwa mfano ukija ukabonyeza kama hii, utabonyeza hii, utabonyeza download, then utaweka your information hii hapa, utaweka, unaweza ka continue the Google, ukabonyeza, utalipia kwenye hii number, then uta place order na uta download, okay? So hizi ni digital products. Digital products ni zile products za kudownload. Okay. Option ya tatu ni kwamba hii hapa ya kwanza nadhani sijaiongelea vizuri, ni kwamba hii ni zile bidhaa zako ambazo unazo wewe kama wewe. Hii ni digital products tunauza. Hii ni drop shipping. Drop shipping nadhani pia nitaandaa session kwa ajili ya drop shipping, kwa sababu kwa sasa hivi I'm very excited to say kwamba Tanzania pia tumepata mifumo ya malipo ambayo imeboreshwa sana sasa hivi. Uzuri wa kufanya drop shipping ni kwamba pia uwe na mifumo mizuri ya malipo ambayo watu wataweza kulipa kwa haraka na wewe utapokea haraka hela kwa haraka na wewe utaagiza mzigo kwa haraka. Nikisemea kwamba mtu utapokea hela kwa haraka ni kwamba dropshipping inavyofanya kazi, kukuelezea tu kwa urahisi ni kwamba kwa mfano wewe unauza bidhaa, alafu mimi ninatafuta mteja ninamleta kwako wewe, namwambia aje, nakwambia simu kuna mtu labda, let's say nipo Dar es Salaam, okay? Naelezea dropshipping kwa ufupi tu. Okay, kwa mfano mimi nipo Dar es Salaam, okay? Alafu wewe unauza duka yako iko Mwanza, okay? Mwanza, sawa, na mteja yupo Arusha, okay? Arusha, si ndio? Yes. Sasa mimi hapa sina duka, lakini wewe ambao uko Mwanza ndo una duka. Mimi nimepata mteja, mteja anadhani mimi nina duka, lakini mimi sina duka. Kwa hiyo mteja ananilipa mimi hela ili nimuuzie bidhaa fulani. Lakini mimi na hiyo hela na mimi naituma kwako Mwanza, wewe ambao una bidhaa una duka, hiyo bidhaa unaituma kwa mteja kwa kutumia jina langu mimi. Okay? Kwa hiyo mteja hatajua kwamba hii bidhaa imetoka Mwanza. Atajua kwamba amewasiliana na RodLine yuko Dar es Salaam na amenunua bidhaa kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo bidhaa ikimfikia bado atawasiliana na mimi, ataniambia aisee, tunashukuru sana, mzigo wangu nimeupata, lakini ajui kwamba mzigo umetoka Arusha na wewe umetoka Mwanza, ambaye wewe ndo mwenye duka, na wewe mwenye duka atafanya kazi kama hivyo. Kwa hiyo wenzetu sasa hivi wamesha make a step kwenye business na wanafanya kazi design hiyo, kwamba kuna dropshipping, kwamba a source and shipped by third party, you can see, yes. Kwa nadhani pia nitaandaa website nyingine jinsi ya kutengeneza hizi dropshipping websites na kwa ajili na jinsi ya kuweka mifumo ya malipo ambayo itatusaidia kufanya hiyo kazi kwa uharaka zaidi. Okay? Yes. Kwa hiyo unaweza, kama unahitaji kutengeneza hiyo hapo, kama unataka kutengeneza website ya coaching, housekeeping, kusell calls, counseling, yes, kama design hii, au print on demand products, okay? Labda unataka kutengeneza website ya watu wanakuja pale, anaweka kama t-shirt inamtengenezea mockup ya printing, anaweka labda business card inamtengenezea, yes, yeah, that kind of website, au I decide later na kusema bana, mimi nitachagua baadaye. Yes. So for now sisi tunatengeneza kuuza physical products tu. Ina maana unavyo specify hapa kule kwenye dashboard ndo tutakavyopata specifics ambazo tumezichagua huku. Ina maana ukichagua digital products kule utakutana na setting ambayo inahusiana na digital products. Ukichagua hii hapa utakutana na hii. Ukichagua dropshipping utakutana na setting au setup ambayo inahusiana na dropshipping. Kwa hiyo make sure that una select vizuri. Ikishindikana bonyeza I decide later. Okay, so where your business located, basically ime track kwa kutumia my location. Nipo Tanzania, basically in Dar es Salaam. Then ita load, then ikishamaliza kuload, yes, tutatengeneza account sasa, tuta sign up. Meanwhile, for now, nita sign up kwa kutumia Google. I'm not going to sign up along kwa kutumia njia ya kawaida. So nita continue with Google ambapo ita redirect, lakini pia ukisema u continue with your email account ya kawaida, no problem. Okay, no problem. Yeah, nita continue with Google ambapo nitaweka email yangu hii. Yes, oh my God, I think nilishakuwa na account. Yes, I think nilishakuwa na account kwa kutumia email, so this is not good. Okay, nitarudi hapa, nitachagua email nyingine, no problem. Yeah, let's choose another email. Hiyo email nishaitumia. Yeah, hiyo email nishaitumia. Okay, let's check this one. Okay. Please guys, remember subscribe kama ni mara yako ya kwanza ku watch out my videos. Yeah, I appreciate kama ukisubscribe, nadhani kila kitu kinakuwa kinaenda very nice. Okay, choose account, send in the Google. Yes, let's create another. Let's add an account hapa. Ngoja niweke account. Ngoja niweke hii hapa. Yes, let us use this Gmail account. Okay. Yes, it takes some moments to authenticate. Nadhani pia, wow, it's cool now. Nadhani imekubali. Why is it not happening? Why inaniletea email? Oh, can we, oh, au tutengeneze tu email account ya kawaida, because I see this is stubborn now. Naona hii inatusumbua. Yeah, hii inatusumbua ya Google, no problem. Let's do it. Let's do this. Let's do this. Narudi nyuma na narudi nyuma hadi hapa. Okay. Okay, let's say nadhani inagoma kwa sababu sija login huku. Yeah, that's a problem. Let's add this account here. Yes, this account is added successfully. Choose account here hapa. Okay, sign in to Google account. Wow, okay. So it's simply because hapa sija, inabidi ni personalize hapa my account, nitumie hii hapa ambayo nimeitumia. Lakini kama imeshindikana hiyo kwa sasa hivi, let's not make it hard. Ngoja tusifanye hii video iwe ngumu sana. Ngoja tutumie the normal way ambapo tutengeneze tu account kwa kutumia account ya kawaida. So nita click tena zile setup wizard fast, very fast. Okay, we are online store.
Yes, yani kama account email yangu ishatumika, kwa hiyo ndio maana system imegoma, na hii email nyingine inabidi niwe nime sign in kwenye Google Chrome as a profile kama unaweza kuona hapa, ndio iweze kukubali. Lakini no problem, let's use an email. Ngoja tutumie actual email. Okay, yeah, hapa hivi. Hapa ngoja tu sign in with email. Hiyo kwa kweli imeshindikana ya Google, no problem. Nilitaka nirahisishe tu tuweze kwenda haraka, lakini let's make it very very simple. Let me use this Gmail account. Okay, hapa nitaweka password. Okay. Yes, make sure that unaweka strong password. Iwe design hii. Then iko ina load kidogo, nadhani ita activate hii hapa. Create Shopify account. Okay. What is happening? Why? Why this email may exist au sometimes inakuwa nina accounts nyingi. I'm really sorry for that. But let's check another email. See why is this happening? Okay, yeah, I understand why. So basically, as long as utafollow these steps kwa ajili ya kutengeneza account. Lakini mimi sasa hivi ninayo account. Ngoja ni login kwenye account. Lakini wewe ukisha login pale, ina maana utakuja utafikia kwenye dashboard ya Shopify. Okay? Nimejikuta kwamba kila email ninayoitumia nimesha login, nimesha create account. That's why I cannot proceed here. Ndio changamoto iliyopo. Lakini kwako wewe kama ni mara yako ya kwanza nadhani itakubali. Mimi ninayo account kwa Shopify. So nikilogin hapa unaona nitakuwa nime login, imekubali. Do you see? Yes, imekubali. Yes. So hapa ita load up, then tutaendelea kwenye dashboard ya building my store. Huku iko ina run setup. Okay. Yes, so utapitia the same process, the same steps as you see here, na baadaye ita load, then itamaliza. Okay. Let's give it some time, let's give it some time. Iko ina load hapa, unaweza kaona inaandika building my store here. You see? Building my store. So it takes some moment kidogo kwa sababu hapa inakuwa ina compile taarifa zote ambazo tuliziweka muda ule, tulizisubmit ile setup wizard ambayo tulikuwa tunaiconfigure pale. So hapa inakuwa inafanyiwa authentication, inafanyiwa kazi. Then baada ya hapo sasa ndo yes, online store yetu inakuwa imeshakaa sawa. Okay? Yes. So again, remember subscribe guys. I'm really happy nikiona watu wana subscribe, lakini pia watu wanauliza so many questions kwenye comment section below. Yani wanapata motivation ya kuendelea kurecord videos za design hii. And my intention, napenda sana people to learn, people to understand how things works. Watu wafahamu vitu vinafanya vipi kazi on the background, ili in the future tuwe tuna uwezo, tuna watu wengi ambao wanafanya kazi online, lakini pia tuwe tuna watu ambao wako skilled na masuala ya internet. I like that. I like that, okay? Yes, welcome back. Now we have a Shopify dashboard here. Thank you very much, okay? Yes. So you see, kazi yako yote ukija utafikia kwenye homepage ya Shopify. Oh, I like this homepage. Actually iko very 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 specific ukilinganisha na ya WordPress. So WordPress ina mambo mengi sana ambayo sometimes inaweza ka confuse mtu kama unaanza, lakini I like this. Iko very very smart, okay? Yes. So hii ndo dashboard au dashboard ya kwako kama wewe ni owner of the store utakao kuwa unaiona kwenye Shopify, okay? Yes. Kuna option ya home, kuna order, kuna products, kuna customer, kuna content, kuna analytics, kuna marketing. You can see I'm just reading here, okay? Yes, you see marketing, kuna discount, kuna online store, then kuna apps. If we click on online store, tutaona kwenye browser nyingine kwamba website yetu, online store yetu sasa hivi inaonekanaje. Wow. It looks well. So hii hapa kwa sasa hivi ndio online store yetu hii. Hii hapa ndio online store yetu. Inatuonyesha kwamba how it is, okay? So tukirudi kwenye dashboard, Na dashboard huku ndo kwa backend ambapo wewe ndo unatengeneza kila kitu, lakini kwa front end au anayetembelea website yako atakuwa anaona design hii. Okay? Sasa kuna vitu unaanza kufanya, tutazungumzia kila kitu moja baada ya nyingine hapa, then baada ya hapo tutaicustomize website basi iweze kuonekana at least it's a real website, okay? So kwenye home tutapata hapa setup guide kwa ajili ya kurekebisha hii hapa kwa sababu hii ni demo. Okay? So I'm back here na nitakuja nitabonyeza customize theme. Actually theme ni templates, na huku kwenye Shopify tunatumia templates. As you see templates za WordPress ambazo pia kama naziuza huku. Nadhani pia as long as nimeanza kuinstruct kuhusiana na Shopify, I will add for you some Shopify templates here na utakuwa na uwezo wa kuzipata hapa. Okay? Yes. So ukiklik kwenye themes, kwenye templates, tunaona hii ndio default template ambayo ipo sasa hivi. Okay? Lakini templates zinauzwa. Okay? You should understand this. There's no templates for free. Templates for free zipo, lakini they're not too good. They're not too good. Lakini pia unaweza ukasema hey, mimi na continue up na free, no problem. Kwa mfano nikibonyeza visit store nitakuonyesha premium theme. Okay? Kwa mfano hapo umeona hizi ni free theme ambazo zipo hapa, lakini hizi ndo premium, okay? Ukiona premium hizi unaona zimesimama bei kidogo, $200, $300, hii ni free, $300, $300, $390 free, hii ni 320. So there are so many of them ambazo zinauzwa. Kwa hiyo as long as we are testing out this video, nadhani let's use this free. So nita click hapa add. Ukitaka kuweka template unabonyeza tu add, ina load, unaona hapa itaweka hapo added, itaanza kufanya install theme hapa, ita install. Okay, yeah, ita install, then baadaye itatuonyesha kwamba yes, it is installed. Okay, yes, let's wait for it, let's give some moment. Wow, just added now. Let's publish. Tukipublish sasa, okay, tukisha set hii tulivyo set, na maana tukija hapa ndio hii hapa actually ambayo ipo sasa hivi. Tukirefresh tutagundua kwamba yes, we have this. Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kubadilisha hiyo nani theme. Kwa kama ni theme yako, theme ambayo ni ya kwako binafsi, unaweza ukabonyeza hapo kwenye upload, unai-upload hapa. Kama ni theme labda umeinunua, okay, umeinunua, unaweza kaja hapo kwa upload na kwa zip folder, then utai-extract, itaonekana. The same applies with on WordPress, okay? Yes. So hivi ndio njia rahisi ya kubadilisha theme ya Shopify. Kitu kingine kuna add your first product kama setup. Aha, ukibonyeza add itakuleta sehemu ya shop hapa kwenye products ambapo itaonyesha ni jinsi gani ya kuweka product. Kuweka product ni rahisi zaidi, okay? Kwa mfano nitakuja hapa, nitaandika labda tuseme Shopify, labda Shopify theme, okay? Let's say Shopify theme. Hapa tutaandika maneno labda demo. This is Shopify. Okay, this is Shopify theme. Hapo utaweka media, tuta upload hapa, nita select thumbnail, nitakuja hapa, nitai upload, itakaa hapa. Okay? Then ikisha upload, ikiwa ina upload kama unavyoweza kuona hapa kuna bei. Okay? Kwa kuna bei, kwa mfano wasema hiyo bana sisi tunaiuza 35. Andika 35,000. Okay. Yes. Kwa unaweza compare prices. Compare prices ina maana ni ile kwa mfano, yani ile kama unavyokuona hapa. Let me show you here. Kama umeona kama hapa nimeweka bei, kwa mfano hii inakata 16,000, 11,000. So na huku kwenye Shopify tunaweza tukaset that kind of pricing. Umeona? Hapa niweke 16,000 lakini hapa iko 11,000. Though this is WordPress guys, this is not Shopify, okay? Najaribu kuwaonyeshia tu what is happening, okay? If you don't have, kama uhitaji hivyo kuweka hivyo, unaweza ukaacha hivi hivi. Okay? Yes. So kuna inventory tracking. Yeah, unaweza kama una inventory hapa umeona POS point of sale ume link, unaweza ukaweka. Basically inventory inaonyesha kwamba labda products ngapi zimebaki kwenye stock.
Ili mtu akiwa ananunua zinakuwa zinaonyesha kwamba aisee, bidhaa zinakaribia kuisha, zimebaki tatu. Kwa hiyo mtu akija kununua anaona kwenye website kwamba aisee, sasa hivi product hizi unazonunua zipo mbili tu, kwa hiyo ukichelewa hautakuta. Kwa hiyo unaweza kuweka labda hapa tuseme 11. Shipping, tunaweza tukasema hapa shipping, labda nasema huu mzigo ni kilo 2 au kina nini. Kama hatutaki shipping unabonyeza hapa. Then hapa sehemu ya size unaweza kutengeneza tunaziita variable swatches variation. Sasa unaweza kuseti size, color, nini, unaweza kama labda black ukaweka blue. Yeah, hiyo inategemea kama unauza nguo kwa mfano. I will show you a website ambayo nimetengeneza. Okay, ni kuonyesha hiyo show hiyo nani. This is website ya pia inauza nguo. Yeah, you can check. Unaweza kununua nguo hapa. Let's check, for example, let's check out yeah, this one, this lady. You see, hii variation swatches ambayo nakuonyesha hapa, hii hapa ambayo unabidi uiset hapa kwenye Shopify hapa ndo inakuwa inaleta vitu kama hivi. Ngoja nikuonyeshe hii. Kwa mfano ukija hapo uka select color red, ukiselect orange inabidi nguo ibadilike iwe orange. Ukija ukaselect labda white inabidi tupate nguo white hapa. Ukija ukaselect labda black, dark blue inakuletea dark blue. Then tukija kwa light blue inatuletea light blue, okay? Na size hapa small, medium, large. Umeona? Sasa hii ndo hii hapa ndo tunaita variable swatches, okay? Variant. Hapa umeandika variants. Then hapa uta search SEO, search engine optimization, unaweza kuweka maneno yako. Umeona? Labda for online store. Ya, wanakupa pia nani kwa ajili ya search engine optimization, yani kwa ajili ya ku link, ku rank kwenye Google kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo na ukaweka link hapa kama inavyoweza kuonekana. Umeona? Yes, so inakuwa design hiyo. Na baada ya hapo, huku mkono wa kulia kuna product type, vendor, kama ni vendor unauza kutoka kwa mtu, theme templates, default, yani ni zile tu procedure kawaida za kuweka bidhaa, product ya kawaida. Okay? So you see now. Na maana tukishakamilisha hapo tukabonyeza save, product created. Okay? Product created. We created our first product. Tukija hapa kwenye hii website tuka refresh, labda tukabonyeza my store, we should have this. Umeona? Umeona nimeandika Shopify theme. Nikibonyeza hapa itaniletea ya Shopify theme demonstration. Umeona this is Shopify theme. Naweza nika add to cart au naweza nika buy now. Okay? Nikibuy inafanya kazi. Umeona inanileta kwenye checkout. Hapa tunaweka contact, hatujaweka mfumo wa malipo bado, tutaweka tu, haina shida. Then unabonyeza pay now, kazi inakuwa imeisha. Shopify is really good, okay? Ni straightforward. Okay, sasa hiyo ndio njia ya kuweka product, okay? Turudi pia kwenye setup wizard yetu hapa. Kuna kitu kinaitwa add a domain. Sasa hii domain unalipia, okay? Sisi tunatumia free, nadhani tutaweza kufanya vitu kama hivyo. Okay, labda buy domain or connect to the new domain. Kama umenunua domain, unaweza kununua domain hapa, labda ukabonyeza hapa, ukaja ukatafuta domain ambayo unaitaka, labda Logens, labda RodLine, rodline.org. Okay? Yes, kwa mfano hii hapa rodline.org, unaweza kubonyeza buy this domain, then ukaitumia kwa sababu inauzwa $17 hapa. Umeona? Yes. So you can buy any domain ambayo unataka kuitumia wewe, okay? Okay, yes. Ambapo hapa pia tutaona kwamba kuna settings za Shopify ambazo zipo hapa. Nadhani tutazungumzia hizo, ngoja tuzungumzie kwa sasa hivi. Tutazungumzia. Lakini pia kuna name of my store. Hii hapa ipo kwenye shop, kwenye setting, kwenye shop setting, okay? Nadhani hiyo tutaizungumzia hapa. Tulikuwa tunafanya kazi kwa kuendana na wizard na setup wizard, okay? Sasa kwenye order, tukija kwenye order ni kwamba order zote ambazo zitakuwa zimewekwa kutoka kwenye website utazikuta hapa. Products, utaona products ambazo unazo kwa sasa hivi tunayo hii moja, lakini pia ukitaka kuweka products utaongezea hapa hapa products, unaweza ka add new product, okay? Customer, utaona wateja wako wote ambao wameshawahi kutembelea website yako hapa. Sasa hivi hatuna mteja hata mmoja. Content, utaona files zako zote ambazo umeziupload, lakini pia zinakuwa zinaonekana hapa, au ukitaka kuadd files nyingine zinakuwa hapa.
Kwenye files nikiclick kwa mfano utakuta ile picha moja tu hii hapa, umeiona? Okay, analytics itatuonyesha kwamba website yetu inafanya vipi kazi kwenye ranking. Kwa mfano umeona kuna chart hapa ambapo kuna total sales, okay? Yes, kuna sales, sales by channel, online store session, umeona zote, yani inakwenda kuonyesha taarifa zote kwa haraka kwenye website yako. Umeona session by location Tanzania ni ile tu ambayo tumetest hapa, hii session ndio hiyo hapo. Yes, okay. So kuna marketing. Yeah, hapa inategemea sasa kama unafanya marketing campaign. Nilichokuwa nasemea kuhusiana na Shopify, you see now you can line campaigns kupitia huku, yani bila kuingia kule ma Instagram, ma Facebook. Unaweza kaingia huko kaseti, lakini ukawa na monitor hapa. Yani kwa tuki create campaign kwa mfano, ina maana sisi tunakuja hapa tuna select kwamba sisi tunataka campaign gani, labda to send email, labda to send bulk SMS, labda to send WhatsApp bulk SMS. Okay? Yes, kwa hiyo hapo unaweza kaseti hapa hivi. Nadhani hiyo haipo kwenye free, ipo kwenye upgrade trial plan, okay? Yes, so campaign zote utazikuta hapa. Unataka kutuma bulk SMS kwa watu wengi, unataka kutuma bulk email kwa watu wengi, unataka zote zinakuwa hapa. Okay? Discounts, labda unataka kufanya discounts, unaweza kutengeneza hapa discount packages ambapo tunatumia labda coupon code, labda free shipping, amount of nini. Zipo hapa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kutengeneza discounts kwa ajili ya wateja wako either by percent au fixed amount, okay, ambapo unatengeneza hizo discount code ambazo pia kwenye shop, kwenye WordPress pia zipo, okay. So inakuwa design hiyo. Ukija hapa ndio pa view website, ni click hapa nitaona website. Then ukija hapa pia kuna point of sale, tukibonyeza hapa utaona post ambayo pia hii inaweza ikakupa kama website yako ina watu wengi zaidi au unatengeneza website kwa ajili ya organization, unaweza ukaiwekea hiki kitu cha point of sale ambapo wanaweza kawa na manage stock, lakini pia wana manage nani team ambao wapo, locations pamoja na setting tofauti tofauti, okay? So that's how it works, okay? Yo, nadhani inasubiri load ili inaweza kuonyesha actually what is here, na baadaye hapo tuhamie kwenye settings za website kamili, then tuone, tuhamie pia kwenye apps hapa tuone apps zinafanya vipi. Nadhani itakuwa fair. Okay? Yes, so you can see get started with point of sale. Where do you want to sell? At markets and fair, at pop-ups, in my own brick, labda kwenye duka langu kabisa. Which point of system do you want to use today? Muona kuna point of sale tofauti tofauti. Hey, let's say WooCommerce, commerce from WordPress, okay? Yeah, okay. Unaweza ukasema hivyo. So kuna baadhi ya, yeah, free trial limited, okay? Yes. Maybe tuko limited, inabidi tuwe na nani. Kwa tunaweza tukaseti hapa. It's very very simple, lakini no problem. Yani it's very very simple hapa. Ambao tunaweza tukaseti hii hapa, okay? Yeah, but for now let's leave it as it is. Ngoja tuangalie settings. Okay, ambapo pia hapa tunaona Shopify plans ambazo pia nilikuwa nishakuonyesha on startup pale kwamba plans za kufanya subscription ya Shopify. Unaweza ukaona kwamba basic kuna everything you need to sell online, ship. We have 1 USD per 3 months, first 3 months. Then unaanza 24, 69, 20 99, okay? 299. Kwa unaweza ukaona kwamba ukianza na hiyo 24 utakuwa na 2 staff members up to 100 locations, 1000 locations, point of sale inakuwepo, basic report inakuwepo. Shipping method utapata DHL Express, UPS and USPS, okay? Umeona? Kwa sasa kadiri unavyo increase kwenye Shopify, kadiri unavyo increase hela ni kwamba ndo services zinazidi kuongezeka, okay? Hapo unaona tutapata 5 staffs, hapa tutapata 15 staffs. Nikisema 15 staffs ni kwamba unaweza kukuta ni duka moja lakini lipo location tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukataka kwamba ufahamu kwa kutumia point of sale sasa pause, kwamba ufahamu kwamba kila sehemu imemake how much na hii hela imeuzwa kutoka kwa huku huku huku. Kwa hiyo unaweza kuweka hawa nani members ambao wanakuwa na manage websites based on locations, based on their locations, okay? Ambapo pia utakuwa unapata more na professional report.
Kwa yani iko all in one, that's why most of people na kampuni kubwa zinatumia website za Shopify. Okay? Yeah, sasa kama kweli unaona kwamba you have something good na unataka ku make extra mile, I say you can use Shopify, no problem. Okay? You can use Shopify kwa sababu vitu vingi vipo all in one, okay? Despite of pricing, lakini kila kitu kiko poa. Ukicheka mfano dola 299, hii hapa inakuwa 700,000 kwa mwezi. Hosting, yani package kwa mwezi unalipia 700,000. Kwa hiyo inabidi kweli kama unataka kutumia Shopify uhakikishe uko very good, unless otherwise utaishia njiani, okay? So let's come back to setting, okay? Hii ni setting ambayo inahusisha everything you see kwenye online store, okay? Mfano tukija hapa kwenye hii online store yetu ya kimkakati hii, kwenye contact kwa mfano hapo utaona hamna kitu. Hii, okay, mtu akisubmit hapa hizi taarifa zinaenda wapi? Yeah, umeona zitakuwa zinakuja huku kwenye dashboard. Kwa hiyo hivyo vyote unavisetia hapa. Okay, kwa mfano ukija hapa, store number, nitakuja hapa nitaanza kwenye store detail. Store number nitaweka hiyo number, store email nitaweka hii email, business in Tanzania. Ukitaka kubadilisha labda currency you are in Kenya, you can change out here. Okay? Then you can change your time zone. Kama labda nipo Dar es Salaam, naweza nikasema Nairobi, Nairobi Kenya au Dar es Salaam Tanzania. Yes, so you can choose your designated time zone. Unaangalia hapa time zone yetu iko wapi? Ipo wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Yeah, but you choose it here. Okay. Yeah, so unity metrics, nani units ambazo tunatumia kwa kuhesabu ni gram au kilogram. Yeah, you save here. Baada ya kumake changes ya vitu ambavyo ni effective hapo. Then unakuja sehemu ya plan ambapo unafanya subscription sasa. Hii hapa tuko kwenye trial. Let's keep continuing with the trial. To select billing, pia kuna option ya billing. Hapa ndo sehemu ya kulipa sasa. On payment method, umeona? Hapa sasa ndo tunaweka payment method ambayo itakuwa inakatwa hela tukishamaliza kutumia hii free. Na maana tukishaanza ingia kwenye paid, ile account ambayo itakuwa inakatwa hela ndo tunaiweka hapa, okay? Yeah, actually I don't think I need this for now. Okay, let's move them, let's remove them now. Yes, let's go back here. So inayofuatia ni user and permissions, okay? User and permissions hapa ndo unaweza labda ukaongeza add staff, labda unaweza ukaongeza mtu hapa. Okay. Yes, login services, umeona tume login with Google. Sasa tukaedit hapa mtu login na Google labda tubadilishe. Yeah. So kuna sehemu nyingine ambayo ni very good na very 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 sensitive ambayo ni payments. Okay, payments hapa tunakuja tunapa ndo pa kuweka mfumo wa malipo. Remember tumefika hapa kwenye checkout ikagoma kwamba we don't have payment gateway. You see hapa, we click buy now hapa hivi. Umeona hapa inaandika kwamba no payment method available. Sasa ukitaka kuadd new payment method unaweza kubonyeza hapa choose a provider. Ukibonyeza choose a provider ndo unatafuta sasa unataka umtumie nani. Na hizi unazoziona hapa ndo ambazo ziko yani recommended kwa Shopify. Lakini pia unaweza kubonyeza hapa third parties providers, ndo wale wengine ambao labda Flutterwave, labda AzamPay, labda yani zile ambazo ni za pembeni ambazo hazihusiani na nani. Kwa hiyo ukija kwenye help hapa unaweza ukaona kwamba guide ya jinsi ya kuuse third parties ambazo ni kampuni ambazo ni binafsi, ambapo nadhani pia itabidi utengeneze app ambayo itakusaidia ku link out na hiyo nani. Kwa umeona kuna Stripe, kuna WorldPay, kuna zipo nyingi ambazo ni most popular. Okay? Yes. So for now, sisi tutaendelea na let's come back here. Labda add payment method, search by provider, naweza ka search hapa labda hey, Flutterwave, the Flutterwave here. Yeah, Flutterwave ipo bana. Hii hapa. Let's check AzamPay. Oh, AzamPay still not yet. So Flutterwave guys inafanya kazi hapa Tanzania, so iko very good. Wanapokea mifumo ya malipo ya nani zote. Umeona? Yes, hii hapa Flutterwave tumeshamchagua. Yeah, ambacho tutakifanya sasa Inabidi uweke zile nani zako, uweke, uingie Flutterwave, upate zile kodi za Flutterwave uziweke ambazo zinafanya kazi. Okay? So for now pia we don't have access to Flutterwave, lakini nataka nikuonyeshe kwamba umeona my store to Flutterwave connected, install app. Huku tunaziita apps, kwenye WordPress tunaziita plugin, okay? So ukishabonyeza hapo utaona public key, secret key, test key, test key. Kwa ina maana hizi hapa ndio utakuja kuzipata kutoka kwenye, ukisha submit taarifa zako kwa Flutterwave watakupa hizi taarifa. Nikibonyeza hapo get APIs, nadhani unaona wanaleta sehemu ya login. Na ili mpaka ulogin hapa inabidi uwe na nani? Labda sema you create account. Okay? Yeah, so uwe na nani? Uwe na account then uweze kuanza kupokea malipo. Okay? Yeah, so hiyo nadhani nishaelekeza video nyingine ambayo inaonyesha jinsi ya kutumia register with the shop with the Flutterwave, lakini for now nadhani sitazungumzia tena Flutterwave, nitazungumzia next session jinsi gani utafanya process ambazo inabidi upitie ili uweze kupata Flutterwave working account, yani Flutterwave account ambayo inafanya kazi, ambayo pia zitakupa hizi nani tunazoziona hapa kwamba hizo DNS, secret key nini ambazo tutazitumia sisi. Then kuna kitu kinafuatia hapa inaitwa checkout. Okay, checkout customer contact method, phone and email. Nadhani phone and email inakuwa very good. Kwa sasa kama utatumia phone and email, inabidi pia uinstall SMS app ambayo ni kama plugin pia nimesema. Kwa hii app itakuwa inakusaidia kutuma message kwa wateja. Yaani ukiselect email itakuwa inatuma kwa email tu. Lakini kama utataka hadi mtu au mteja akinunua kitu apokee notification kwenye simu yake kwa kutumia message ya kawaida, inabidi pia uwe hapa na uinstall SMS app. Okay? Most of them waga zinauzwa. Let's check out. Ngoja tuone. Nyingine waga ni za subscription, labda monthly subscription. Kwa hiyo zipo hapa SMS app kibao. Okay, yeah, so let's check out. Let's check for free. Ngoja tuone. Yeah, nadhani hii hapa poa, iko ina reviews 6,000. Yeah, unaweza ka install. Hii ni plugin. Yaani huku tunaziita application apps, lakini kwenye WordPress tunaziita plugin, okay? So they all do the same thing. Hata kwenye WordPress ukihitaji kuongezea labda hii ya message marketing and email, uta install app, uta install plugin, ambapo huku sisi tumeinstall hii hapa ambayo inaonekana kama ni app, okay? Yes, so hii hapa basically ni kuonyesha kwamba labda hii ni form ambayo pia iko kwenye checkout kama unakumbuka. Yeah, bado inakuja hapa tuifanyie installation. Umeona jinsi ya kuinstall. Tena hapa unakuja una install add sales, tuna install. Tuta install baadaye. For now let's keep continuing, let's keep pushing here. Yeah, so kitu ambacho nakuonyesha hapa ni hivi. Ukija hapa labda nikibonyeza hii cart, yeah, hapa checkout, continue to checkout, you will see something like this. Okay, let me show you why. Move on, checkout please. Oh, no cart available, please come back here. Na maana kuedit ile checkout ndo tunatumia, yani hapa nikija hapa add to cart, buy now, kuedit hizi checkout field hizi hapa, billing address, postal code, apartment, buy now, hizo ziko hapa, umeona? Kwa ukitaka kuziedit pia unazieditia hapa, okay? Kwa hiyo usije ukasema hey, why is it not well, unaweza ka update hapa. Customer account, yeah, mteja aki sign up, akija kupay ata sign up, customer account itakuwa hapa. Shipping and delivery, kama website yako unafanya shipping and delivery, utaona kwamba kuna utatengeneza profile, lakini pia uta link out na shipping companies, ambapo tumeona kuna DHL, kuna FedEx, kuna there's so many of them ambazo zipo UPS. So hii mpaka tuwe na active plan. Umeona sasa hivi na feli. Yes, lakini pia kuna taxes and duties, labda kodi. Kuna website za, kuna nchi kama za wenzetu za America unakuta wana system kabisa ya kucharge ya kucharge nani, ya kucharge Tax kodi online. Kwa hiyo utakuta unaunganisha hivyo na una link na website yako, basi unakuwa nakata hapo. Then kuna location ambapo imesha detect by default we are in Tanzania. Then kama tutaset point of sale, nadhani point of sale tutaizungumzia mostly nikiwa na active plan, kwa sababu most of features ziko na zipo kwenye premium, alright? Yes, so kuna kitu kingine kinaitwa gift cards ambazo ni kama zile coupon code, coupon discount, unaweza ukaitengeneza hapa pia, unaweza ukaziedit, lakini pia tuko tushaziona hapa kwenye products kule tuko tushaiona pia, unaweza ukaisetia pale. Marketing, yes, unaweza ukaset kwamba marketing tools zako ambazo utatumia. Nadhani pia umeona kwamba we have almost 208 countries are not in any of your market, okay? Kwa hiyo tukija kutengeneza marketing strategies, inabidi pia tuangalie kwamba tunafikia nchi gani. Na maana hapa utakwenda kuonyesha kwamba say unapofanya marketing unafikia hii nchi, hii nchi, hii nchi, hii nchi. Okay? So let's come back here to apps and sales manage. So kwenye apps and sales kuna tumesha install apps mbili ambapo kuna point of sale, kuna online store. Lakini tunaweza tukabonyeza hapa Shopify online store ambapo pia nimesema inakuwa ni kama sehemu ya kudownload plugins. Yaani kwenye WordPress tunaita plugin store. Sasa huku inakuwa ni nani? Inakuwa ni sehemu ya nani? Sehemu ya hizo apps ambazo ni kama plugin tu, I can call them like that. Kwa sasa ukija hapa ina maana unakutana na plugin aina mbalimbali na kulingana na unataka kufanya nini. Kwa hiyo ukitaka kitu fulani kwenye website yako kiapie, wewe unachofanya ni kuja hapa na kudownload specific plugin ambayo inafanya hiyo kazi au specific app. Kwa sasa hivi zipo mbili ndio tunazo. Then kuna hii ya domain nilikuwa nishaizungumzia kwamba hapa tunanunua domain nyingine tunatoa. Sasa hivi website yetu inaonekana kwa hii domain, umeona hii kwamba E0790F-2.myshopify.com. Sasa labda unataka iwe rodline.co.tz ndio utakuja kununua domain au na link na existing domain, okay? Yes, kuna customer events, ya kuna location tushaizungumzia, kuna brands, labda brands ambazo unatumia unafanya hivyo. Yes, kama hapa tunaanza kutengeneza brands kama ya website yetu la hii. Haina logo kwa sasa hivi. Tunahitaji kuweka logo. Naweza nikaja hapa nika add, nika click add. Yes, somewhere get my logo here, labda RodLine, ili tutoe ili bango la nani, tutoe ili bango la my store. Hii hapa. Hii my store. So we can come back here and upload this logo and done. Okay? So let's save this and see. Save, saved. Refresh. Okay, yeah, not yet. Logo yeah, itakaa lakini umeona hapa inabidi ikae hivi. Okay, square logo. We can use the same logo here. Yes, hivyo. Haya, hapo unaweza ukachange color, primary color. Labda wewe color zako unatumia nini? Kwenye website yangu au color code yangu mimi waga ni kwa mfano ni hapa labda 6144F2. Okay? Hii ndo color scheme yangu ambayo wanatumia. Okay? Ya pili ambayo natumia ni, na wewe inabidi uwe na rangi zako, color code yako jinsi gani ya kuipata. Unaingia Google, una search color picker, kwa mfano hapa. Okay, una search color picker, then inakuletea hii option ya kuchagua rangi. Kwa rangi zako kama ni blue au ni nini, utakuja utaselect, ukimind ukiona imekaa poa, unakariri hizi hapa, hizi code hizi hapa. So in future ukiwa unakuja kuandika rangi au anzi kukadiria, unaandika hizo code. So nyingine ni F23700. Umeona? Na kwa nishapata rangi. Kwa hiyo ukiangalia na logo yangu ina hizi rangi, umeona? Hizi rangi. Kwa ina maana na wewe inabidi ujifunze pia kutumia hizo nani. Add cover image. Yes, cover image ni kama image ya hapa. Hey, let me show you. Ngoja ni upload kwanza. Let's say tutumie hii ya magari hapa hivi. Sasa kwanza kuchange this content, ngoja nitakuonyesha hapa. Okay? Yeah, so you can modify almost everything hapa hivi. Slogan, labda slogan ya online store yako. Kwa mfano mimi slogan yangu ni life is good. Hey, type here.
Yeah, life is good. Labda short description unaweka hapo. Social links unaweza ukaweka mitandao yako, labda YouTube. Naweza nikaja hapa nikaandika @RodLine. Okay, labda nikaja nikaongeza na Instagram. Okay, Instagram unaweka labda RodLine_tech. Okay, so unaweza kuweka hivyo nani zako social links ambazo mtu akiziona. Hizi links sijaziweka vizuri actually, that's why zimefail. So mtu akiziona na click zinafanya kazi. Okay, una set notifications kwamba utakuwa unataka notifications kwa aina gani. Email, kama ni email unaweka send email, utai verify hapa. Sijai verify for now. Okay, then una set kwamba email iwe inatuma order zipi. Umeona, order confirmation, order edited, order invoice, cancellation, payment receipt, order refund. So many of these unaweza kaweka hapo, lakini pia na hizi hapa za shipping pia hiyo email itakuwa inahusika. Okay, yes, custom data, custom field unaweza kuona hapa variations, variants ambazo tunazo pale. Yes, languages unaweza ukachoose your language. Kwa hiyo actually hapa unaweza ukachoose language ukabadilisha. I don't know Swahili kama ipo. Let's check it out. Kiswahili ipo kweli? Swahili, yeah, we have Swahili guys. So website yetu inaweza ikawa Swahili. Lakini naona inabidi tu install app kwa ajili ya nani. So ukisha personalize, tunaita personalize, tukisha personalize au nani, unakuja sasa kwa sehemu ya website hapa. Hapa ndo unaweza kaanza kutengeneza sasa pages. Kwa mfano ukimaliza pages, utakuja sasa kuanza kuedit pages. Labda kuna maneno ya taki, labda ya browser latest information, shop wall. Ukija hapa ndo unaweza kaanza kuedit. Umeona? Yes, kwa mfano hapa customize theme. Tukibonyeza customize theme ndo tunaanza kucustomize kila kitu ambacho tunakiona hapa, okay? So let's check like here. Ikiload utaona kwamba kuna header, kuna hii kwa mfano announcement bar ambao ndo hii welcome to our store. Unaweza kubadilisha hayo maneno. Ukija hapa sehemu ya maneno haya unaweza kubadilisha na scheme. Kwa hapo ndo unaweza kuchange haya maneno haya. For now tayaacha hivyo hivyo. Then utakuja kwenye announcement hapa, hii hapa welcome to our store. Umeona? Labda tuseme life is awesome. Life is awesome. Yes, life is awesome. Let's say it publish, na maana hapa itabidi tukute life is awesome hapa. Ukirefresh. Yes, ita change, ita change, ita change. Ilikuwa haija save. Ita change. Okay. Labda tuje sehemu ya header. Tuje header, umeona hapa main header hapa. Unaweza kubonyeza hapa ukaona labda vitu sections ambazo zipo. Kama utahitaji kuongeza kitu basi unaweza kuongeza kitu hapa. Yes, ukimaliza unakuja sehemu ya template hapa ambapo kuna hii image banner. Unaweza kaichange labda ukabonyeza hapa first image, labda tuseme tuweke hii hapa. Ikija hii ina maana tukiweka hii picha umeona hapa imebadilika. Second image unaweza kaweka hapo image overlay. Yes, overlay ni kwamba tubadilishe nani tu. Yes. Wow. Kumbe kunakuwa na picha za free images zipo hapa guys. There are free tools hapa, images ambazo unaweza kuzitumia. Yeah, actually everything is awesome now. So nita click save, unaweza kubadilisha hiyo picha. Kama utahitaji kuongeza kitu hapa, labda session, unabonyeza hapa selected, add a selected template, utabonyeza hapa, itakuonyesha kwamba unahitaji kuongeza labda template, yani kitu ambacho kinaonekana at least, umeona, au kuweka section ambayo ni free. Kwa labda tuseme hapa tutakuja tutaweka labda tuweke nini, labda tuweke hii hapa, umeona hapa. Ina maana tutakuja tu edit hapa, tuweke picha yetu na maneno tubadilishe, umeona, labda image with text. Kwa unaweza kaja ukasema Black Friday, labda tuseme okay, Black Friday offer. Okay, umeona na maneno haya. Hii nani button pia unaweza kaiwekea labda shop now. Unabadilisha kila kitu tu, sio vigumu.
Umeona shop now? Yeah, unaweka link sasa labda ya shop. Au unaweza ukaselect product hapa ambayo labda nataka mtu akija akibonyeza shop now imlete sehemu ya all products. Okay? Ukisave, yes, save. Hapa unaweza kubadilisha pia ukaweka picha yako binafsi, sio mpaka ikae hii nani. Kwa ukija hapa unaweza kubonyeza select image, labda tu niweke hii picha yangu, then niweke hivi. Yes, amazing. Do you see now? Imekaa very well. Then yeah, hapo tuseme save, tuje hapa tu refresh. Oh, do you know why tuna make changes lakini hazitokei? Ni kwa sababu ya caches. Sita clear caches kwa sababu tuta log out. Nitafungua nani? Nitafungua incognito, nita select link, then tutaicheck. Wow. Okay, so ni kwa sababu ya website hatuwezi kuiona outside of Shopify kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya protection. Watu hapa wanadhani kwamba tunaenda kuihost, okay? Kwa maana wameiwekea protection, lakini no problem, kila kitu ambacho tunakichange hivi kinakuwa kinaonekana hivyo. Kwenye free, ngoja tu publish hii. Nadhani hatuja publish. Wow, cannot publish. Umeona? Yes, let's see that. Oh, come on. Okay, let's check out this one. Kwa tuone kama imechange. Yes, imechange. Wow, amazing. Umeona? Haya, imekuja hii imebadilika na hii logo inabidi tuichange, imeweka hii picha, lakini pia tumeweka hii ya Black Friday. Tukibonyeza hapa inabidi tuonyeshe all products. Umeona? All products ambapo tuna hii moja tu. Yeah, inafanya kazi, iko very good, okay? So tunaweza kuja hapo kutengeneza blog post pia na zenyewe zipo. Kwa sasa kwenye theme hapa tunaweza tukaja pia tukaicustomize tena, tukaiongezea labda option ya blog post, kwa sababu tukipost kule blog post sasa hivi hatujaipa option ya kuingia ya kuonekana, hazitaweza kuonekana. So unaweza kaja hapa labda tukasema hapa chini hapa, hapa chini labda hapa hatutaki ni add ya section, nataka ni add to the template, okay? Kisha click add to the template, ina maana inakwenda kuleta kitu ambacho at least kwa maana kama hii ya blog post, ina maana nikitaka ku add blog post nita click hivi, blog post zetu zitakuwa design hii, okay? Then nita save. Yeah, tutakuja tutacheck tuongeze nini tena hapa. Yes. Come on. Okay, hapa labda tuongeze add section. Ukifanya hivi inakupa preview ambayo itakuonyesha kwamba kitu gani unakiweka hapa na kitakaa vipi. Umeona blog post, labda squid hapo, pages, labda image banner, umeona slideshow, courage, okay, collection listing, featured product, ngoja tuweke featured product hapa. Yeah, let's say hapa. Unaweza kaipa values au unaweza kaweka actual product, kaka image hapa, then unaweza tuka click save. Then tukija tukisave inabidi tupublish hii nadhani. Yes, we should do that, okay. So nadhani unaona how Shopify is. Kwa ina maana unapokuja hapa, ukija kuseti kwa mfano footer, pia na footer kuiseti, umeona inakuwa iko hivyo hivyo. So kuna vitu vichache unavirekebisha hapa na unaenda online. Na kitu ambacho inabidi ufahamu ni kwamba unaweza kutengeneza for free, lakini haituruhusu tuweze kuitazamia pembeni kwa sababu ya ile ya security, na ukishalipia hiyo hela ambayo wameisema ndio unaweza kuanza kutumia Shopify. Lakini the good thing kuhusiana na Shopify, as I showed you friends, ni kwamba Shopify ni all in one platform. So there's so many things available here ambavyo vinampa mtu uhuru wa kufanya anachokifikiria kichwani, okay? So mpaka sasa hivi utagundua kwamba visit my store website yetu kwa mfano itakuwa inaonekana design hii ya Shopify. Umeona? Na nani hizi baadhi ya vitu havionekani very cool kwa sababu ya, umeona? Ni kwa sababu ya plan ambayo tunaitumia ni free plan, kwa hiyo inakuwa ngumu ku adjust so many things. Lakini ikitokea umeweka product more than one zitakuwa zinafanya kazi vizuri. Unaweza ukaadi hapa nani, then uka click buy now, yeah, ikafanya kazi. Of course kila kitu kiko very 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 nice.
Okay? Na kwa upande wa hizi umeona apps, zipo apps nyingi sana ambazo zinakusupport au zinakusaidia wewe kama developer kwa ajili ya kutengeneza website, okay? Mfano ukija kwa click view more, na maana utagundua kwamba there are so many of them. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza website kulingana na unataka nini, unataka kufanya nini, okay? Yes, okay. Kwa mfano kwenye marketing, labda unataka labda tu link na campaign za Instagram. Ukasema hapa automation, create automation templates, kwa tushapaona hapa. Labda tunataka tutengeneze labda matangazo, itabidi tu download tena apps za Facebook, apps za Instagram, ili sasa tuweze kuzilink na hii website yetu iweze kufanya kazi. Lakini hayo yote yatawezekana kama hauko kwenye free plan, umesha upgrade plan yako, nadhani kila kitu kitakuwa very very nice. Okay, so nadhani umeelewa short descriptions kuhusiana na Shopify, kwamba unaweza kuanza vipi kufanya Shopify na unaweza ukafanya nini na Shopify, unaweza kutengeneza aina gani za websites nimezungumzia. Kwa hiyo nadhani kwa leo nitaishia hapa, lakini kumbuka kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu. Unless otherwise, kama utakuwa na swali lolote, please comment in the comment section below. Huwa nakuwa active 24/7 kuhakikisha na reply kila mtu ambaye atajibu, atauliza swali hapo. Thank you for watching, friends. Hii ni Shopify, try on your own best. Pata hiyo free trial, then jaribu kutengeneza e-commerce website. Ukijiridhisha ukaona imefanya kazi vizuri, basi unaweza ukatransform, ukatengeneza au ukalipia hizi plans ambazo zitafanya website yako iweze kuwa active na kuonekana kwa kutumia domain yako, tofauti na sasa hivi ambavyo tunaona kwa kutumia a subdomain from Shopify. Thank you. Have a nice day.